Samia Suluhu Hassan, President of Tanzania, to make her statement. Your Excellency.
Asante mwenyekiti, nikiwa mwenyeji na mambo machache ya kusema, lakini nitambue uwepo wako mwenyekiti mpya wa jumuiya yetu na nikupongeze kwa kukubali kuwa mwenyekiti. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Salva Kiir Mayardit, Rais wa Jamhuri ya Sudani na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki anayemaliza muda wake. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Rais Hassan Mohamed Sheikh, Rais wa Shirikisho la Jumuiya ya Somali, rapotua wa jumuiya yetu kwa mwaka unaofuata. Mheshimiwa kaka yetu Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Paul Kagame, Mheshimiwa Prosper Bazombanza, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Burundi, Waheshimiwa mawaziri, mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Veronica Nduva, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, waheshimiwa wawakilishi wa mashirika ya kimataifa na wanadiplomasia mliopo, maafisa waandamizi na wajumbe wengine wa mkutano, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo na kushiriki mkutano huu wa 24 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ninawakaribisha pia Tanzania, hususan hapa Arusha, kwa ambao ni makao makuu ya jumuiya yetu tangu kuanzishwa kwake. Nitumie fursa hii kupongeza sana kwa dhati kaka yangu Mheshimiwa Salva Kiir Mayardit, Rais wa Jamhuri ya Sudani Kusini, kwa kuiongoza jumuiya yetu katika kipindi cha Novemba 23, Novemba 25. Vile vile nikupongeze sana Rais Ruto wa Jamhuri ya Kenya kwa kuwa mwenyekiti wetu mpya kwa mwaka Novemba 24, Novemba 25. Vile vile nalipongeza Baraza la Mawaziri la Jumuiya na Secretariat ya Jumuiya kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu, hususan kwa utekelezaji wa maelekezo yetu tuliyoyatoa katika mkutano yetu iliyopita. Niendelee kuhimiza Baraza la Mawaziri kuhakikisha kuwa masuala tuliyokubaliana yanatekelezwa kamilifu kwa ajili ya ustawi wa jumuiya na wananchi wake. Waheshimiwa wakuu wa nchi, tangu tunapata uhuru na kuundwa kwa muungano, neno umoja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ni tunu ya nchi yetu. Mbali na muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, chini ya uongozi wake alijikita katika kuunganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na watu wake. Ni kwa msingi huo Tanzania inayo furaha kuwa mwenyeji wa mkutano huu na mikutano mingine ya jumuiya yetu na makao makuu ya jumuiya yetu, wakati huu tukiadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake au kuanzishwa tena. Nimshukuru pia mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kutuchangamsha juzi usiku. Juzi usiku Arusha iling'aa tukiadhimisha miaka 25 ya jumuiya yetu. Siku kama ya leo miaka 25 iliyopita, wazee wetu Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, hayati Daniel Arap Moi na hayati Benjamin William Mkapa, ambaye alipokea maono ya mtangulizi wake hayati Rais Ali Hassan Mwinyi, walifanikisha kurejesha makusudio ya viongozi waasisi wa mataifa yetu kwa kufufua tena Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waliona busara kuanzisha upya jumuiya yetu kutokana na ukweli kuwa sisi sio majirani tu bali pia ni ndugu, na hili kila muda kaka yetu Rais Museveni analisema. Hivyo hatuna budi kushirikiana ili kuwa na maendeleo na ustawi wa pamoja wa watu wa nchi zetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Kwa uwepo wa mmoja wa viongozi wetu walioshiriki kikamilifu kuifufua jumuiya yetu, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri wa Uganda. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, mrefu wenye furaha. Amen. Mheshimiwa Museveni amekuwa mwalimu, msuluhishi na muunganishi na kiongozi wetu ndani ya jumuiya. Wakati tunapotaka kukengeuka, anaturudisha katika misingi ya jumuiya. Waheshimiwa wakuu wa nchi, mabibi na mabwana, katika safari ya miaka 25 ya jumuiya yetu kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo wakati mwingine ziliwafanya watu wachache ambao hawana maono ya mbali kuanza kutabiri kwamba jumuiya yetu inaweza ikasambaratika tena. Hata hivyo, kwa uongozi na utashi thabiti wa kisiasa kati ya nchi zetu, hatutoruhusu changamoto zilizopo na zinazoibuka kuvunja moyo na kuturudisha nyuma. Tumeendelea kujikita zaidi katika kuona fursa na mafanikio na changamoto zozote zinazoibuka. Hayo ni mafunzo kwetu na ni fursa ya kujenga na kuimarisha zaidi jumuiya yetu. Lengo letu ni kuwa watu wamoja wenye hatima moja. Nawapongeza viongozi wa sasa na wa zamani wa taasisi. Ninayo furaha kwamba tunaposherehekea miaka 25, Jumuiya ya Afrika Mashariki inazidi kuimarika na kuelekea kwenye mtangamano thabiti zaidi. Kama tunavyosema kwenye wimbo wetu au itikio wa wimbo wetu wa Afrika Mashariki, na naomba ni quote, tunasema jumuiya yetu tuilinde, tuwajibike, iimarike, tuwajibike na iimarike. Umoja wetu ndio nguvu yetu au nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Tumeweka maneno haya kwenye wimbo wetu ili tuwe sehemu, kudumu kwa jumuiya yetu iwe sehemu ya kufikia Afrika tunayoitaka, tuweze kuweka mchango wetu kwenye Afrika tunayoitaka. Waheshimiwa wakuu wa nchi, kama nilivyoeleza, moja kati ya mafanikio ya jumuiya hii ni kupanuka kwa nchi zetu au kwa jumuiya yetu kutoka nchi 3 hadi 8 za sasa. Tuna kila sababu ya kuona fahari kwa hatua hii, lakini tunapaswa kujiuliza kama chumi za nchi zetu zinafaidika vya kutosha na fursa zilizopo ndani ya ukanda wetu kiasi cha kufurahia kutanika kwetu. Hayo ni mambo ambayo tunatakiwa kuyazungumza ndani ya jumuiya na kuweka mikakati tuweze kufaidika vyema na ipasavyo. Waheshimiwa marais, mabibi na mabwana, napenda kukamilisha hotuba yangu kwa kuwasisitiza wananchi wa Afrika Mashariki kujivunia jumuiya yao, ili kwa sababu mwanga wa matumaini ni mkubwa sana mbele yetu. Kuwa na jumuiya hii ya Afrika Mashariki, mwanga wa matumaini unaonekana mbele yetu. Hongereni sana kwa kutimiza miaka 25 ya jumuiya yetu. Mungu aibariki Afrika, Mungu aibariki jumuiya yetu Afrika Mashariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante mwenye.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Now I want to give the floor to our rapporteur, and congratulations President Hassan Sheikh Mohamud for your appointment as the rapporteur of the East African Community. President Hassan Sheikh Mohamud, you have the floor.
Your Excellency Salva Kiir Mayardit,